Lakini nyingine muhimmatu nabii, pia aya zimeonyesha jukumu la Mtume sallallahu alaihi wasallam al-kubra, kubwa sana jukumu lake, hiya tibyanu, ni kubainisha ma jaa fil Quran, kuyabainisha yale yaliyokuja katika Qur'ani, wa bayani makhtalafa fihi, na kubainisha yale wanaotofautiana ahlul milali, wanaotofautiana watu wa mila mbalimbali, yani dini mbalimbali, wal ahwai, na watu wenye matamanio yao, minadini, katika masuala ya dini, wal ahkami, na hukumu wabainishie. Fatakumu alhujjata, ili isimame hoja alaihim, dhidi yao, bibayanihi, kwa kule kuwabainishia, kwamba kwa kuwa kesha wabainishia hoja itakuwa dhidi yao, kwamba nyinyi kwa nini mpotee na mimi nilikufafanueni kila kitu, kuna sababu gani? Ili wao watakuwa hoja hawana, ni dhidi yao. Muhimmatu nabii, jukumu la Mtume sallallahu alaihi wasallam al-kubra, kubwa sana, hiya tibyanu, ni kuwabainishia watu, kuwaekea wazi watu, majaa fil Qur'ani, yale yaliyokuja katika Qur'ani, wa bayani makhtalafa fihi, na kuwawekea wazi yale wanayotofautiana nayo ahlul milali, watu wa dini mbalimbali, wal ahwai, na watu wa matamanio, minadini, katika masuala ya dini, wal ahkami, na hukumu. Fatakuma alhujja, ili isimame hoja alaihim, dhidi yao. Kwa nini? Bibayanihi, kwa kule kuwabainishia. Unapokuwabainishia watu kinachotakiwa, basi utakuwa kushapeleka hoja dhidi yao, manake hawatakuja kukulaumu siku ya Kiyama, utawalaumu wewe. Wallahu anzala minas samai maa, Allah ameteremsha kutoka juu, ameteremsha maji. Fahya bihi al-ardha, lengo la kuteremsha maji hayo ahuishe kwa maji hayo ardhi, baada mautiha, baada ya kufa kwake, kwa maana ya mimea. Inna fi dhalika, hakika katika hilo la kuteremshwa maji yakaja ardhini yakahuisha mimea, la ayatan, kuna dalili tosha inayoonyesha uweza wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini liqaumin yasmauna, kwa watu wenye kusikia. Wallahu anzala minas samai maa, Allah ameteremsha kutoka mbinguni au kutoka mawinguni maji, kwa maana ya mvua. Fa ahya bihi al-ardha, akahuisha kupitia maji hayo ardhi au mimea, baada mautiha, baada ya kuwa ardhi au mimea ilishakufa kwa sababu ya kukosa mvua, yanafufuka sasa. Inna fi dhalika, hakika katika hilo, la ayatan, kuna dalili inayoonyesha kudra yake Allah, lakini liqaumin yasmauna, kwa watu wenye kusikia na wakatekeleza kile walichoambiwa. Wallahu anzala min jihati samai, Allah ameteremsha kutoka upande wa mawinguni, mataran, ameteremsha mvua. Fa ahya bihi al-ardha, akahuisha kwa mvua hiyo ardhi, bi ikhraji nabati, kwa kutoa mimea, minha, kwenye ardhi hiyo, baada an kanati kahila, baada ya kuwa mimea ile kahila, imeshanyauka, jafa, imekauka. Inna fi inzali almatari, hakika katika kile kitendo cha kuteremshwa mvua, min jihati samai, kutoka juu mbinguni, wa ikhraji nabati al-ardhi, na kutolewa mimea ya ardhini, bihi, kwa maji, la dalalatun wadhiha, kuna dalili iliyokuwa iko wazi inayoonyeshia ala qudratillahi, juu ya uweza wa Allah ya kufufua viumbe, liqaumin yasmauna, kwa watu wenye kusikia kalama Allahi, wanaoyasikia maneno ya Allah, wayatadabbarunahu, na wakayazingatia, watajua kwamba ikiwa mimea inakufa Allah aleta mvua yafufuka, basi ndio hivi hivi tu Allah anaweza kufufua viumbe. Wallahu anzala min jihati samai, Allah ameteremsha kutoka upande wa mawinguni, mataran, mvua, fa ahya bihi al-ardha, akahuisha kwa mvua hiyo ardhi au mimea, bi ikhraji nabati, kwa kule kuyaotesha mimea, minha, kutoka kwenye ardhi, baada ankadati, baada ya kukaribia, kahilatun, kufa kabisa, jafa, kukauka. Inna fi inzali al-matar, hakika katika kile kitendo cha kuteremshwa mvua, min jihati samai, kutoka upande wa juu mbinguni, Wa ikhraji nabati al-ardhi bihi, na kule kuoteshwa mimea ya ardhini kwa maji hayo, la dalalatin wadhiha, hiyo ni dalili ya wazi ala qudrati llahi, inayoonyesha kudra ya Allah, liqaumin yasmauna kalama Allahi, kwa wale watu wenye kuyasikia maneno ya Allah, wayatadabarunahu, na wakayazingatia. Wa inna lakum fil anami la ibra, si kwenye kuteremshwa mvua tu, hata kwenye wale wanyama nyie kuna mazingatio ya kuzingatia. Sio kwenye mvua tu kwamba ardhi Allah aleta mvua ikaotesha mimea kwamba kuna mazingatio kwenye mvua tu, la. Wa inna lakum, hakika munayo nyinyi vile vile, fil an'ami, kwenye hawa wanyama pia kuna la ibra, muna mazingatio ya kuzingatia kupitia wanyama. Kivipi? Nuskikum, tunakunyweshezeni nyinyi vinywaji, mimma fi butunihi, kutokana na yale yaliyomo matumboni mwao wanyama. Nini? Min baini farthin, kati ya kinyesi, wa dami, na damu. Hapa tunatoa kitu kinaitwa labanan khalisa, maziwa yaliyokuwa khalisa, safi, saigha, matamu sana, lisharibin, kwa wanywaji. Ni mazingatio haya kwamba Allah ana kiwanda kupitia wanyama. Kila kwenye mnyama Allah kuna kiwanda chake, atengeneza kinywaji chaitwa maziwa. Malighafi ya kutengenezea hayo maziwa min baini farthin wa dami, kinyesi shehe, haja kubwa na damu, ndio tupata kitu chaitwa maziwa. Na hichi hakifitiki, kiko wazi tu. Kwa mfano ng'ombe akizaa, si kuna kitu siku ya mwanzo ile wanasema tena watu wapenda kwambia uvubua, au sio? Wengine wakwambia hawajui uvubua, hao si damu tu, si ndio? Lakini unasema uvubua mtamu, sema shekhe, vinyesi vitamu. Alafu unakwenda kujisifia, mimi bwana nakunywa maziwa. Wakunywa maziwa ndo nini? Wakunywa kinyesi.
Tena tunauchemsha ule
Uvubua unaganda.
magandaganda.
Kwa hiyo ndani ya matumbo ya wanyama Allah kuna kiwanda anatengeneza maziwa kupitia hayo huo mwili wa mnyama, si ng'ombe tu, hata binadamu. Kwani kwa nini mwanamama akiwa hajabeba ujauzito unasikia anaingia kwenye period, anatoa damu, si ndio? Akipata ujauzito inakwenda wapi sasa? Hatujui eh? Yatumika kutengenezea kinywaji, kwa sababu kuna kiumbe kinakuja kitahitaji kinywaji. Kwa hiyo Allah anaweka ile malighafi, anatengeneza tena khalisa, yatoka maziwa safi, hayanuki kinyesi, hayanuki damu, saigha, matamu. Hata ukienda hospitali unaambiwa bwana, kunywa maziwa, sababu unaingiza kitu fulani na fulani na fulani na fulani. Asili yake wajua yatokana na nini? Kinyesi na damu. Halafu mkwa jabari, una akili sana, wamkataa huyo aliyekutengenezea hicho kinywaji na kumuasi na kumkufuru, washindwa kumshukuru wewe. Wa inna lakum, hakika munayo nyinyi, fil an'ami, kwa hawa wanyama, la ibra, mna mazingatio ya kuzingatia. Nusqiku, kama mtu nakwambia tunakunyeshezeni, mimma fi butunihi, katika yale yaliyo matumboni mwake wanyama, min baini fardhi, kati ya kinyesi, wa dami, na damu, labanan khalisa, maziwa safi, saighan lisharibina, matamu kwa mnywaji. Yani sawa sana mtu shekhe kaja mgeni kwako, umemwandalia vizuri, ukampikia biriani, si ndio? Alafu ushampikia biriani, kesha kula, kesha nawa, kesha kwenda mbao, unaambia bwana, sikiliza bwana, mimi nimekupikia nini unajua wewe? Nakupikia ile biriani, ile nyama ya nguruwe. Si utajikohoza mpaka kesho. Maana yake kwamba wewe huna lolote bwana, wewe nishakulisha nguruwe bwana, nini wewe? Sasa nao bwana, wewe nakulisha maziwa, maziwa kila siku yatokana na nini? Wewe acha jeuri. Usifanye jeuri, huna jeuri ya kufanya wewe. Na hujapata hiyo huishi. Tena hata ukaenda hospitali bwana, usimpe hata maji mtoto huyo, si ndio? Miezi 6 au sio? Mpe maziwa tu. Kumbe vinyesi na damu, sio kayakataa tena kwa leo ukasema kumbe ndio kuanzia leo sitaki tena. Si ndio hivi hapa vitu eh? Nacheka je.
Wa inna lakum ayuha nnasu, hakika mnayo nyie watu, fil ibili wal bakari. An'ami ni wale wanyama wa miguu minne ndio wanaitwa an'ami. Ibili, ngamia, bakar ng'ombe, wal ghanami nini, kondoo na mbuzi. La'idhatun, mna mawaidha wenye katika hao, tattaidhuna biha, ya kuwaidhika kupitia mawaidha yaliyoko humo. Haithu, pale ambapo nuskikum min duru'iha, twakunyweshezeni kupitia dhuru'iha, viwele vyake, labanan, twakunywesheni maziwa, kharijan, yaliyotolewa, min baini ma, katikati ya kile ambacho yahtawi albutun, kinachokusanya tumbo. Tumbo la kusanya nini? Min fadhalati, kutokana na fadhalati, yale mabakibaki, wa ma fil jismi, na yale yaliyomo kwenye kiwiliwili, nini? Min dami, katika damu. Wa ma hadha, lakini pamoja na haya, yakhruju labanan khalisa, yatoka maziwa safi, naqiyan, meupe sana, ladhidhan, matamu, yatibu lisharibina, anapenda kila mwenye kunywa, anakuwa kwake anakuwa mzuri sana kwa sababu anywa maziwa. Wa inna lakum ayuha nnas, hakika munayo nyinyi watu, fil ibili wal bakari, kwa ngamia na ng'ombe, wal ghanami, na mbuzi na kondoo, la'idhatum, mna mawaidha, tattaidhuna biha, ya kuwaidhika kwayo. Kivipi? Haithu nuskikum min duru'iha, pale tunapokunyweshezeni kupitia viwele vyake, labanan kharija, maziwa yanayotoka, min baini ma, katikati ya kile ambacho yahtawihi albutunu, kinachokusanywa na tumbo, min fadhalati, kutokana na mabaki ya nini, ndio vinyesi Wa ma fil jismi, yale mikapi kapi baada ya kuswapashachujwa libakia mikapi ndio vinyesi hivyo, hii ndio fadhalati. Wa ma fil jismi, na yale yanayotokana kwenye kiwiliwili, min dami, kutokana na damu tunakunyeseni. Lakini wama hadha, pamoja na hiyo, yakhruju labanan khalisa, yatoka maziwa safi na kia meupe, ladhidhan, matamu, ha yatibun lisharibina, yanaleta furaha na yanakuwa ni mazuri kwa mnywaji. Lakini si huko tu, wa min thamarati nakhili, hata kwenye matunda ya mtende. Wa min thamarati nakhili, hata kwenye matunda ya mtende, manake tende, wal a'nabi, na mizabibu, manake ya zabibu, tattakhiduna minhu sakara, mwatengeneza nyinyi kupitia matunda hayo, mwatengeneza sakara, kilevi. Wa rizqan hasana, wakati matunda haya ni riziki nzuri sana, lakini mwatengeneza kinyesi, kinyesi kilevi, Ni riziki nzuri sana. Wataalamu wanakwambia, kitakusambula mimi sijui, watakwambia tende bwana ina sijui nini na nini na nini, mimi sijui, mzee mkaniuliza. Zabibu sijui ina nini na nini na nini. Nyewe mwatengeneza sakara, jeuri yenu mnafanya hivyo. Baada ya kuwa mnatengeneza kinywaji cha juisi nzuri, kama ni tende juisi yake sheni nzuri, kama ni zabibu mashallah. Hata ukienda hospitali basi unaambiwa bwana kunywa maji ya zabibu, si ndio? Lakini badala ya kunywa juisi nyie mwaiacha ile, mwatengeneza juisi mukaiacha mpaka ikawa sakara. Maana asili ya pombe haikuwa pombe vo, ni juisi inakuwa. Ndio walikuwa wakitengeneza wenzetu. Ile juisi ikishakaa muda mrefu ndio yageuka pombe. Tuko pamoja. Tatakhidhu min sakara, mnatengeneza pombe kilevi. Wa rizqan hasana, wakati yale ni matunda, ni riziki nzuri sana katika miili yenu. Inna fi dhalika, hakika katika hayo nalo, la ayatan, vile vile ni dalili tosha inayoonyesha kudra ya Allah, lakini likaumi yaaqiluna, kwa watu wenye kufahamu, wenye akili, maanake wenye kufahamu. Wa min thamarati nakhili, na katika matunda ya tende, wal a'nabi, na mizabibu, tattakhidhuna minhu sakara, mwatengeneza kupitia hayo sakara, mwatengeneza kinywaji cha pombe. Wa rizqan hasana, na ni riziki nzuri kabisa hiyo. Inna fi dhalika la ayatan, hakika katika hiyo kuna dalili, lakini liqaumi yaqiluna, kwa watu wenye akili.
Walakum idhatun, na nyinyi bado mnayo mawaidha mengine, fima narzukukum, katika kile tunachokuruzukuni, min thamarati nakhli, katika matunda ya mtende, wa min thamarati al-a'nabi, na matunda ya mizabibu. Fatattakhidhuna minhu muskira, mnatengeneza nyinyi kutokana nayo kilevi chenye kulewesha ambacho yadhhabu bilaqli, kinarusha akili. Wa huwa ghairu hasani, na jambo hilo si zuri. Kutengeneza kinywaji za kurusha akili si jambo zuri. Watattakhidhuna minhu rizqa, lakini vile vile mnapata kupitia hayo riziki hasana nzuri tu, tantafiuna bihi, mnanufaika nayo. Kwa mfano mithlu tamri wazabibi, mfano wa tena zabibu, walkhullu, nasiki, wadabsi, na viteweleo vya kutoelea vyakula mbalimbali. Inna fi dhalika almadhkuru, yani kama viungo nasema hakika katika hayo yaliyotajwa, la dalalatun ala qudrati llahi, ni dalili tosha inayoonyesha uweza wa Allah, wa in'amihi, na neema zake, ala ibadihi, kwa waja wake, likaumi yaqiluna, kwa watu waliokuwa wana akili. Fahama alladhina fahum, wenye akili ni wale ambao ya'tabiruna, wenye kuzingatia. Walakum idhatun, na nyinyi bado mnayo mawaidha mengine, fima narzukukum, katika kile tunachokuruzukuni, min thamarati nakhli, katika matunda ya mitende, wa min thamarati alanabi, na matunda ya zabibu. Fatattakhidhuna minhu muskira, mnatengeneza kupitia hayo kilevi, yadhhabu bilaqli, kinachoondosha akili. Wa huwa ghairu hasani, na kufanya si katika jambo zuri. Watattakhidhuna minhu rizqa, lakini pia mnapata kupitia madhayo riziki hasana nzuri, tantafiuna bihi, ambao mnanufaika nayo, mithlu tamri wazabibi, kama vile kunufaika na tende na zabibu. Walkhili, mnapata pia kufanya siki humo, wadabsi, na viungo mbalimbali. Inna fi dhalika almadhkuru, hakika katika haya yaliyotajwa, la dalalatun ala qudrati llahi, ni dalili inayoonyesha uweza wa Allah, wa in'amihi, na neema zake, ala ibadihi, kwa waja wake, likaumi yaqiluna, kwa watu wenye kufahamu. Fahum, hao alladhina yatabiruna, wenye kufahamu ni wale ambao wanazingatia vizuri.